Ni matumaini yangu umzima afya mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika kipindi cha MCL Magazetini. Kama ilivyo tamaduni wetu, kwa siku ya Jumatano tunafanya uchambuzi wa magazeti mawili ya Mwananchi pamoja na Thecitizen, ikiwa ni dondoo za yale ambayo yatajiri katika magazeti hayo kwa siku hii ya leo. Kukuletea kipindi hiki, langu jina ni Alex Malanga. Tafadhali ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati. Na pamoja nami studioni ni Kelvin Matandiko. Bwana Kelvin, hebu mwambie msomaji mmemwandalia nini kwa upande wa gazeti la Mwananchi kwa leo?
Asante sana Alex, ni kushukuru tu kwa kunipa nafasi hii kuweza kuwajuza Watanzania waweze kujua kile ambacho kimeandaliwa katika nakala ya gazeti la Mwananchi na Thecitizen. Kwa kwanza tuna habari zilizopo katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imechukua nafasi kubwa ni kuhusiana na wadau wamejaribu kueleza changamoto zilizopo katika sekta ya viwanda. Ni maoni gani ambayo wamejaribu kuyatoa. Ukipata nakala ya gazeti la Mwananchi unaweza ukajua undani zaidi wa habari hiyo. Lakini habari nyingine ambayo imechukua nafasi kubwa katika ukurasa wa mbele ni ile ambayo inahusu naibu waziri wa habari pamoja na msanii Diamond. Ni vita kali ambayo imeendelea kuchukua nafasi pia katika kurasa zetu za mbele za gazeti la Mwananchi. Lakini pia habari nyingine imetokea mkoani Dodoma. Ni habari ambayo inahusiana na wakuu wa mikoa wamejaribu pia kuzungumza, kufanya mazungumzo katika mkutano wao ambao unaendelea kule, na wameeleza changamoto zinazokabiliana na eneo la sekta ya viwanda.
Na vipi kuhusiana na gazeti la Thecitizen? Kunani huko?
Moja kubwa ni ile ambayo inahusiana na viwanda vitatu ambavyo vimeshindwa kuweza kuzalisha, vimeshindwa kuzalisha kutokana na ukosefu wa nishati ya gesi. Sasa ni viwanda vipi na viko sehemu gani na kwa nini vimeweza kukutana na changamoto hiyo? Pia ukipata nakala ya gazeti la Thecitizen kwa siku ya leo unaweza ukajua undani zaidi wa habari hii. Habari nyingine ambayo imechukua nafasi katika kurasa za mbele za gazeti la Thecitizen ni ile ambayo inahusiana na ukuaji wa soko la ukopeshaji wa nyumba kwa hapa nchini umeshuka, lakini wakati huo zile taasisi ambazo zimekuwa zikihusika na utoaji wa mikopo kwa ajili ya manunuzi ya nyumba zimeongezeka. Sasa ukitaka kujua undani zaidi wa habari hiyo ambayo imejaribu kuandaliwa kwa uchambuzi wa kina zaidi, unaweza ukapata nakala ya gazeti la Thecitizen. Lakini kukumbushe tu pia kwa gazeti la Thecitizen na gazeti la Mwananchi kwa kesho pia ndani kunakuwa kuna makala maalum ambazo zinakuwa zinahusiana na masuala ya kisiasa. Kunakuwa kuna makala chambuzi mbalimbali ambazo zimekuwa zimeandaliwa na wachambuzi wetu wa ndani, lakini pia kuna wachambuzi wa nje ambao wanakuwa wameeleza kwa undani zaidi kuhusiana na hali halisi ya siasa ambazo zimekuwa zikiendelea hapa nchini. Lakini pia kwa upande wa michezo, kwa upande wa magazeti haya mawili, kwa upande wa Mwananchi, habari kubwa ambayo imechukua nafasi na imejaribu kupewa nafasi kubwa zaidi ni ile ambayo inahusiana na Yanga, pengine inaweza kukutana na inaweza kukutanishwa na Al Masry ya nchini Misri katika mashindano ya kombe la shirikisho.
Asante sana Kelvin Matandiko kwa muda wako. Na mtazamaji wa MCL Magazetini, kufikia hapo MCL Magazetini haina la ziada kwa leo. Kwa taarifa hizi na nyingine nyingi, usikose kujipatia nakala za magazeti ya Mwananchi pamoja na Thecitizen kwa siku hii ya leo. Lakini pia tembelea mitandao ya kijamii na tovuti za magazeti hayo ili uweze kupata undani wa habari hizi na nyingine nyingi zinazojiri ndani na nje ya Tanzania. Langu jina ni Alex Malanga. Asanteni na asubuhi njema.